Chini ya ulinzi mkali aliyekuwa rais wa Iraq Saddam Hussein kuelekea muda wake wa mwisho Super 12 ambao alikuwa anasubiria kunyongwa, alipenda sana kusikiliza nyimbo ya Mary J. Blige. Mary J. Blige alizaliwa Januari 26, 1971 New York, Marekani. Alitamba na nyimbo kama Family Affair, Be Without You, Just Fine, Not Gonna Cry, Really Love, Love No Limit, Mary Jane na nyinginezo. Mwanajeshi wa Marekani Will Biden Wiper katika kitabu chake cha Prisoner in His Palace, His American Gods and What History Left Unsaid kilichotoka Juni 6, 2017 ndiye amefichua hilo. Will Biden Wiper ni miongoni mwa wanajeshi 12 wa Marekani waliokuwa wanamlinda Saddam wakati akisubiri kunyongwa mwaka 2006 mara baada ya mahakama kumtia hatia kwa tuhuma za mauaji ya wapinzani wake 148 nchini humo. Ni wazi muziki wa Mary J. Blige ulikuwa faraja, tiba na tumaini kwa Saddam kwa wakati huo. Hata Will Baden Wiper anaeleza alionekana kuwa mtu mpole na walimchukulia kama babu yao na rafiki yao licha ya tahadhari ya kutokuwa naye karibu. Nguli wa miondoko ya rock na blues duniani Elton John alipata kusema na nukuu, "Muziki una nguvu na unaponya, amini usiamini. Ndio tiba pekee duniani inayoweza kukutoa kutoka kwenye lindi la mawazo na maumivu angalau kwa saa chache." Kwa mujibu wa utafiti wa chuo kikuu cha Loma Linda cha California, Marekani, ni kwamba wagonjwa 100 waliowekwa katika chumba chenye muziki bila kupewa dawa walipona haraka kuliko waliopewa dawa. Utafiti huo uliofanyika mwaka 2015 na wanafunzi wa kitengo cha afya School of Behavior Health ulieleza kuwa muziki ni jambo la ulimwengu wote ambalo lina athari za kiutambuzi, kimhemko na kisaikolojia kwa wanadamu. Miongoni mwa athari hizo ni za kimatibabu kama vile kupunguzwa kwa dalili za kupata magonjwa ya mwili na akili. Will Biden Wiper anasema alfajiri ya Disemba 30, 2006, wakati Saddam anaelekea kunyongwa, alimuita mwanajeshi wa Marekani Steve Hutchinson na kumpa saa yake Raymond Weil kama zawadi. Hadi sasa miaka 15 baada ya kifo cha Saddam, bado Steve anaishi na saa hiyo nyumbani kwake huko Georgia. Je, wewe katika changamoto kama hiyo utasikiliza nyimbo za nani?